Penda tuangalie somo ambalo ni gumu kidogo. Kila mara somo linakuwa gumu, lakini na leo ni gumu. Somo sio jepesi sana. Na natamani Roho Mtakatifu aweze kufunulia kitu cha tofauti sana jioni leo. Nilikuwa nasoma article moja watu fulani, kiko kundi kiko Tanzania pia, wako maeneo ya Masaki huko. Kinaitwa Wiccan, W-I-C-C-A-N. Wiccan. Ni wachawi ambao wamesajiliwa Marekani. Yaani ni chama cha wachawi ambacho kimesajiliwa na serikali ya Marekani. Na kiongozi wao anaitwa Tim Locke. Wanakusanya wachawi katika nchi kwa ajili ya fitina. Wenyewe wanamwabudu shetani, wala hawaulizi maswali. Bora hata Freemason kidogo wanakuwa wanaficha ficha kificho ficho, lakini Wiccan straight, hawaulizani maswali, wanaabudu shetani. Na ukienda katika madhabahu zao wana vificho vitatu. Kwa sehemu ya kwanza ni ibada ya kumwabudu shetani kabisa na mahubiri kuhusu shetani. Kwa tunaposema ubaya, wenyewe wanahubiri ubaya katika namna ambayo ni ya ubaya. Na wanatoa sadaka kila baada ya miezi miwili. Na lazima utoe sadaka ya mtu. Lakini kila baada ya miezi mitatu kile chama kinapozidi kuwa, kwa sababu chini ili kuweza kusajiliwa kama Wiccan unatakiwa una wanachama angalau 13. Kwa hiyo ni kongamano la wachawi. Ni kongamano la wachawi kwa ajili ya kutimiliza kile ambacho shetani ngoja nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa ujue kitu kimoja cha msingi sana. Shetani ana chuki na mwanadamu toka siku alipoumbwa. Alikasirika na kumchukia mwanadamu toka siku alipoumbwa. Ni sawa sana mwanamke au mwanaume ambaye ametumwa kuspy kwenye nchi. Atakuja atajifanya na mapenzi mazito na wewe. Atakuja atajifanya moyo wake umejiachia kwa ajili yako. Lakini nia yake mwisho wa siku akukamatishe kwa askari ambao wamemtuma. Anakuwa na nia, unaona kama ni mwanamke mzuri au mwanaume mzuri, kijana mzuri, na anaonekana na upendo mkubwa na wewe. Lakini naomba nikwambie, ndio njama anayoitumia shetani vivyo hivyo. Anajifanya kama kwako anakuja kwa namna ambayo ni nzuri, kwa sababu anajua unataka maisha mema. Anajua unahitaji maisha mazuri. Kwa hiyo atajidanganya na kujivalisha nguo za vazi kama la uzuri, lakini mwisho wa siku ni kukumaliza maisha yako. Kwa Wiccan wanasema hivi katika sifa zao mojawapo, kwa nasoma sana. Wanataka mwanamke ambaye ni bikira au kijana ambaye hajawahi kutana na mwanamke. Ana thamani kubwa katika madhabahu zao, kwa sababu ndio sadaka ambayo shetani anaweza kuachilia namna ya nguvu wanazozihitaji. Na ni watu wenye uwezo mkubwa, kwa sababu sio tatizo shetani kuweza kuhamisha utajiri kwa watu kuleta kwa watu wengine. Kwa sio tatizo. Lakini kazi zao ni kujenga madhabahu kwa ajili ya uharibifu. Sasa hizo zinatambulika kidunia. Ziko zile za Kitanzania sasa, ambao makabila na jamii mbalimbali imekuwa nazo. Sasa nataka jioni leo ujifunze kitu cha tofauti kidogo. Somo ambalo imempendeza Mungu tuweze kuwa nao jioni leo ni kuharibu mapagano ya kichawi. Kuharibu mapagano ya kichawi. Sasa sio sijakosea lugha, ndio Kiswahili chake hicho. Katika lugha ya Kizungu inaitwa covens. Coven. Mapagano ni makusanyiko na mikutano ya kichawi. Lina maana gani? Shetani hawezi kufanya jambo lolote bila kupata taarifa kuhusu kile anataka kukifanya. Kama kuna watu wanaweza kusanya taarifa vizuri, ni mashetani. Akitaka kumshughulikia mama huyu, lazima atapata taarifa kuhusu mama, lakini sio hivyo tu, atamletea kitu fulani huyu mama, labda tena kama tumbo linakuuma. Ukishasema my God, tumbo langu mimi nakufa, ameshajua unawaza nini kichwani. Ngoja nikwambie kitu, shetani hawezi kujua unawaza nini mpaka umeongea. Hiyo lazima ujue. Ila Mungu anajua unawaza nini kabla hata hujaongea. Shetani hawezi kuingia katika moyo wako akajua vilindi vya moyo wako ni nani, kwa sababu shetani naye ni kiumbe, sio muumba. Shetani hajawahi kuumba mtu hata mmoja. Shetani naye ameumbwa na Mungu, kwa naye ni kiumbe, tena ameumbwa chini ya mwanadamu.
Kwa sababu maandiko yanasema umemuumba chini kidogo ya mwanadamu, mwanadamu umemuumba chini kidogo ya Mungu, ukampa mamlaka na nguvu kutawala vyote ulivyoviumba katika namna tofauti. Kwa sio kama ni mtu wa tofauti sana, lakini anaweza kuja kwako na kufanya chochote kwa maneno yako. Na kwenda wapi? Juzi Jumamosi tumetoka kwenye semina hapa. Ni jana, no sio jana, juzi jana jioni nikapigiwa simu na mdogo wangu. Naomba unisikilize vizuri, nitakusaidia kitu fulani jioni leo. Akanipigia simu mdogo wangu akaniambia, brother, nina rafiki yangu wa kiume anaitwa, naomba nisitaje jina lake kwa sababu sijui nani anasikiliza sasa hizi. Akaniambia ilichotokea ni kwamba alitoka disco siku ya Ijumaa saa 8 usiku. Kama kawaida kwenye disco akachukua kimada. Mtu mmoja binti alikuwa naye akaondoka naye kwenye disco saa 8 usiku. Akawa anaendesha gari. Walipofika roundabout moja pale katikati ya mji, ile gari ikamshinda, ikatumbukia kwenye korongo kubwa sana. Yule binti akakatika mikono yote miwili na miguu ikapasuka pasuka vibaya. Sasa hivi alipokuwa anaongea na mimi kwenye simu jana jioni, huyo kijana alikuwa hospitali, hali yake sio nzuri. Akaniambia, brother, naomba muombee. Roho Mtakatifu akaniambia, don't waste your time. Sio kila kitu unachoambiwa ombea, ombea. Muulize huyo kijana ni mtu wa aina gani. Huyo kijana miezi 6 iliyopita amemaliza chuo kikuu. Kijana amemaliza chuo kikuu, ana degree, ana pesa, ana kazi. Miezi 6 iliyopita alikuwa ameondoka na gari nyingine ya baba yake. Mama yake alikuwa amenunua gari. Baada ya kununua gari, alikuwa amestaafu mama yake. Kwa akanunua gari, yule kijana akatumia gari ya mama yake, akawa anasafiri nao kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Alipofika njiani, ile gari ikapata ajali mbaya sana, ikapinduka. Yule kijana alipasuka hapa kichwani, almost akawa huwezi kumtambua, mdomo ulikuwa umenyofoka na viungo vingine, lakini bado alikuwa anaishi. Akatumiwa zaidi ya shilingi milioni 68 kumrejeshea sura na shepu ambayo alikuwa anaonekana nao wakati huo. Na inasemekana alipata ajali kwa sababu alikuwa ametoka kunywa pombe, akaanza kuendelea kuendesha gari. Akaniambia pale nyumbani kwake mama yake amepata pressure na anafanyiwa dialysis kwa sababu ya kijana vituko ambavyo anavifanya. Nikamwambia tatizo ni nini? Nikamwambia bado nimuulize maswali. Nikamuuliza baba yake alikuwa mtu aina gani? Kaniambia baba yake alikuwa mtu mkubwa katika serikali na alifariki mwaka juzi. Baba yake alifariki na magonjwa ya kisasa. Nafikiri mnanielewa. Na alikuwa mtu ambaye alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na uwezo mkubwa na alikuwa na mali nyingi. Watoto wake wote aliwasomesha akafikisha chuo kikuu na wengine wakapeleka mpaka nje ya nchi. Huyo mtoto ambaye amepata ajali ni mtoto wa mwisho katika familia. Nikamwambia ninachokiona ni roho ya uzinzi imekamata. Akasema, aisee kaka, naomba nikwambie ukweli, kijana ameonywa na kila mtu duniani. Yeye akiona mwanamke, awe kijana, awe mzee, awe mtoto, aumizi kichwa yake. Anajishangaa tu yuko ana mahusiano. Akaniambia lakini baba yake pia alikuwa na tabia uulizi hiyo hiyo. Akamwambia sasa wewe unahitaji deliverance ya tofauti sana. Akaniambia mpaka baba yake amekufa, amemwachia ugonjwa huo pia mama yake. Kwa mama yake sio tu kwa mwanaume, mama yake ni mtu ambaye ni very highly qualified. Ni kati ya watu ambao ni wapasuaji wakubwa sana katika nchi yetu. Lakini amefupisha maisha yake kwa sababu ya mzee ambaye alikuwa hana utulivu katika maisha. Ninachongea sio hadithi, naongea ukweli. Nataka nikupeleke sehemu fulani kuhusu mambo ya shetani, kuhusu madhabahu au kuhusu mapagano ya kishetani. Naenda huko. Nataka uelewe kwanza. Akaniambia baba yake, lakini pia alikuwa na baba yake. Na huyo baba yake ndio alikuwa kiboko kwa sababu alikuwa yeye aliamua kuoa kabisa wanawake zaidi ya 13. Na wote akawajengea nyumba sehemu mbalimbali, akawa analala anazunguka kila siku 13, anazunguka huko anazunguka huko, ndio maisha aliyoishi. Na kijana ukimuuliza anasema ni mstaarabu, ukiongea naye anakusikiliza vizuri, lakini akishatoka pale kuna vitu vinamwingia pop, vikishamwingia akili na ama sio yeye tena.
Kwa anapagawa na mapepo ya uzinzi, mapepo ya ulevi, amwachie. Gari ambayo ameanguka nayo alikuwa amechukua tu kwa ndugu yake ambaye alikuja kumtembelea mama yake. Gari ilikuwa bado ni mpya na ilikuwa bado inatembea vizuri, lakini ndio amechukua usiku akatoroka nayo na ndio ameharibu. Nataka kukwambia nini? Kuna mambo mengi unaweza kuyaona katika maisha ya kawaida, sio kama vile unavyoona. Usimuone mtu anafanya vitu fulani ukadhani vitu vya kawaida. Shetani anatumia taarifa ya huko nyuma. Labda nikupe mfano mwingine utanielewa. Naenda kwenye somo fulani ambalo kidogo ni pana. Nataka uweze kuelewa vizuri tu tutakapokuwa tunaomba ujue kwamba tunaomba kwa ajili ya nini. Leo asubuhi nimepigiwa simu na binti moja. Naongea true facts. Nataka nikufundishe somo fulani. Anambia, mchungaji, nimechoka. Nimehangaika. Ni binti mrembo ukimwangalia. Ni binti ambaye utegemei atakosa mume wa kuweza kumuoa. Kaniambia nimehangaika mpaka nimechoka. Kila anayekuja kuni approach mimi ni mtu ambaye amekwisha kuoa. Vijana hawanifuati. Sielewi nifanye nini. Naomba niombee. Nikamwambia naomba nikuulize maswali kidogo. Baba yako na mama yako wako wapi? Kaniambia baba alifariki, mama yuko hai. Nikamwambia kulikuwa na ugomvi wowote kati ya baba yako na mama yako? Akaniambia nikusema ukweli mchungaji, mama yangu alinizaa kwa kupachikizwa. Unajua kupachikizwa? Yani alikuwa sio mtoto halisi wa baba yule. Sijui kama unanielewa. Alizaa na mbosi mmoja ofisini kwake. Lakini ikawa ni siri na ikaleta ugomvi kwenye nyumba, lakini wakaamua kuimaliza, kuisawazisha. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo amezaliwa katika namna hiyo. Unaweza kuelewa nini kinachomfuata katika maisha yake. Akasema sasa nimechoka, lakini mama pia kila akiniangalia mama hataki kuniachia. Leo nimemfuma mama, anasema huyu binti nataka nikae naye anizike kwanza ndio olewe. Amekamatwa. Nikamuuliza mama ameokoka? Akaniambia mama hajaokoka. Nikaelewa nini anachokisema. Kikulacho kiko wapi? Kikulacho kiko nguoni mwako. Katika ulimwengu wa roho unauona, sio ulimwengu unauona huu. Lakini muda fulani uliopita nilipata simu nyingine ya kijana ambaye ameitwa kwenye utumishi wa Mungu. Akapata neema ya kupata binti moja mrembo, akaamua kumuoa na kuamua kuishi naye. Ilipita mwezi wa kwanza, kijana akapewa na kanisa kabisa zuri la kuongoza pale Mwanza. Kanisa ambalo lilikuwa na neema kwa sababu katika huduma ilikuwa imeanza muda mrefu, kwa ilikuwa ni rahisi kupandikiza kanisa. Kanisa likaanza kustawi na kijana akionyesha ishara na maajabu. Miujiza imeanza kufanyika na watu wanazidi kukua kwa sababu kanisa Mungu alimruhusu kumpa neema tofauti. Na alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhubiri na kulisambaza neno la Mungu. Muda ukupita, binti ambaye alikuwa amemuoa akaanza kuugua. Na akaugua ugonjwa ambao baadaye ikajulikana ni kansa mbaya ambayo imeathiri tumbo lake. Akiwa ndani, kijana akaanzisha mahusiano na mmoja kati ya wanakwaya. Haikuishia mwanakwaya mmoja, akaanzisha mahusiano pia na mwanamke mwingine na mwanamke mwingine. Huduma ikaanza kuyumba. Mambo yakawa sio mambo. Huku mke wake anaugua kansa zaidi ya miezi 6. Anaelekea mwaka, hali inazidi kuwa mbaya. Baada ya mwaka mmoja na nusu, baraza la ushirika likaamua kumtenga kwenye utumishi. Na yule mwanamke ambaye alikuwa amemoa, bahati mbaya akafariki. Akarudi anasema, nina majuto, nilikuwa na huduma kubwa, leo sijui ningekuwa wapi.
Always wanted to become a great
Ulimwengu wa roho, kuna watu ambao ni waovu kuliko hata shetani mwenyewe. Naomba utambue hivyo. Kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa wachawi, ambao katika mtaa wako kama kuna kikao cha Wiccan au cha hiyo inaitwa mapagano, wachawi zaidi ya 13 wanakaa pamoja. Ngoja nikwambie, Wanashughulikia mtu mmoja baada ya mwingine, na washughulikii mtu mmoja, wanashughulikia mpaka watoto. Kwa hiyo kuna masehemu ambayo ukikaa lazima ujue kuna mamlaka na ngome ambazo zimekaa katika sehemu ile. Taniambia mchungaji, haya mambo mbona unasema kama vile hayamo kwenye maandiko? Ngoja nikwambie kinachotokea sasa. Naenda sasa kwenye shule maalum. Ngoja nimalizie mfano mmoja wa mwisho. Ngoja nimalizie mfano mmoja wa mwisho ambao labda utasaidia. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa hapa Dar es Salaam. Alikuwa na mama yake pale Mbeya, pale Iringa. Akawa amepata mchumba mzuri. Ni mtu ambaye alikuwa na nafasi, Mungu akampandisha vyeo upesi upesi mpaka afika nafasi ya kuwa mkuu wa idara sehemu fulani. Alipofika hatua hiyo akaamua kutaka kuoa. Alipokuwa anataka kuoa akampigia simu mama yake. Mama yake akamwambia, nimekutafutia mchumba. Akamwambia, mama, mimi siwezi kutafutiwa mchumba, mimi ni mtu mzima, nahitaji kuoa mke ambaye mimi nampenda. Na akamwambia, njoo nyumbani kidogo tuweze kuongea. Jamaa akafunga safari na huyo mchumba wake ambaye alikuwa amempata Dar es Salaam, akaweza kumuonyesha mama yake na kuweza kuona mama yake anasemaje. Mama yake akamwambia, mchumba ambaye nimekutafutia tumemkubali na ni mke ambaye mimi namtaka, huyu ambaye umekuja naye simtaki, na usipomkataa nitamuua. Kama mama, tumekaa na wewe miaka yote, utamuuaje? Kumbe mama alikuwa anashiriki katika madhabahu za kichawi. Ngoja nikwambie, level za wachawi pia ziko tofauti. Kuna watu ambao ni wachawi wadogo tu, wanashiriki tu, wanatamani zile, wanatamani, wanakuwa na raha zile. Ndio maana kuna kina mama na kina baba ambao lazima watoe sadaka ya mtoto katika hali ya kawaida, kwa sababu lazima utoe damu, sadaka ya damu. Kwa mama, jamaa akamwambia, sikubali mama ushauri wako. Akamchukua mchumba wake, wakaanza safari ya kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Bahati nzuri yule binti ambaye alikuwa amemchukua alikuwa ni binti wa maombi sio kawaida. Na wakati wa usiku alikuwa ameomba sana, akasema nimepambana sana mama yako jana. Kama umepambana naye vipi, mbona sikuelewi? Kijana haelewi. Akamwambia nimepambana naye katika ulimwengu wa roho. Akimweleza jamaa haelewi. Walipokuwa njiani, gari ikaanza kuyumba. Binti akaingia katika maombi akiwa ndani ya gari. Wakafanikiwa kusimama. Ghafla kijana akapigiwa simu, mamako mzazi amefariki. Amefariki kwa mganga wa kienyeji. Kwa walimwacha yeye akaenda kwa mganga kwa ajili ya kuwashughulikia. Walipofika kwa mganga, kwa hadithi ambazo zilikuwepo pale Iringa ni kwamba walivuta sura yule kijana na yule binti kwenye sahani. Walipoivuta wakaambia sasa, wanasema towelo sijui, yani choma kisu sasa. Kwa walipoivuta, walipoanza kuchoma kisu ikatokea sura yule mama. Na jamaa kwa sababu mkono wake ulikuwa umesha kuwa tayari kuchoma, akashindwa kuzuia, ikabidi ashuke na kisu. Aliposhuka na kisu, mama akaanza kupasuka, damu ikamtoka isiyokuwa ya kawaida, na pale ukawa ndio mwisho wa maisha ya yule mama. Ulimwengu wa roho ukiuelewa vizuri utakusaidia kujua. Ngoja nikwambie, shetani akitaka kucheza na ndugu yangu hapa, anajua sasa hivi kijamaa amesimama katika maombi. Kuna kitu kunakiita kumbukumbu za wanadamu. Kuna mahali ambapo kumbukumbu ya babu yako, wa babu yako, wa babu yako imehifadhiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa wanaposema madhabahu ya kishetani imejengwa sehemu, katika madhabahu za kishetani kunakuwa na kumbukumbu za watu, database za watu mbalimbali. Kwa kumbukumbu yako wewe, kizazi chako mpaka cha 5 cha 6 huko nyuma kinakuwa pale. Kwa nataka kudili na wewe, kwa sababu pale wanapokwenda pale wanaangalia nani nataka tumshughulikie katika madhabahu za kishirikina. Ndio maana kuna watu wako shuleni. Mtoto wangu aliniambia siku moja, jamaa mmoja, hata juzi hapa alikuja binti mmoja hapa. Anasema jamaa ameniambia, wewe usiponisaidia na kumaliza. Kijana mdogo wa miaka 12. Unajiuliza anapata wapi maneno kama hayo? Kwa sababu mama yake ana uwezo wa kwenda kwenye madhabahu za kishirikina Na wakishaenda kwenye madhabahu wanaweza kwenda katika ulimwengu wa roho. Kwa wanachokifanya ni kwamba wanamjua mzee Timo sasa hivi ni mzee wa kanisa na ni mzee ambaye anaweza kusoma vizuri. Wanakwenda kwenye hatua yake ya nyuma. Wanaulizana babake alikuwaje? Babake alikufa na nini? Babake alikuwa na tabia gani? Kwa wanajua zile tabia ziko katika vinasaba vyake. Wanaanza kucheza na zile tabia kwa sababu hivi hawezi kumaliza, watashindwa. Kwa wanaanza kutafuta historia yako huko nyuma, wanajaribu kutafuta kwa namna yote. Kwa sababu umesafishwa na damu ya Yesu, wanatafuta namna vitu ambavyo vilikuwa vinavutia baba zako, vilikuwa vimekuwa katika tabia mama zako, vilikuwa katika maneno ambayo umesema. Kuna maneno ambayo ulisema siku moja ukasema mimi bora nife tu, na hujatubia. Ulisema maisha yamekuwa magumu, mimi nafikiri nitakufa maskini tu. Yale maneno yote unayosema, ngoja nikwambie, yametunzwa katika kumbukumbu ya ulimwengu wa giza. Sasa kama hujaelewa utashindwa kunielewa, lakini naomba nikwambie kuna mambo yanatokea kwenye maisha ya mwanadamu sio kwa sababu yanapenda. Wengi wanakuwa ni watumwa wa vitu ambavyo wenyewe hawajai kuviwaza na kuvitokea. Wanashangaa tu wamo wanakwenda kama wanavutwa na kamba amefungwa shingoni. Twende, na anajaribu kujizuia, anashangaa hawezi kwenda. Kuna kumbukumbu imefichwa. Naomba nikwambie, tuende kwenye maandiko sasa tuangalie. Naomba tufungue kitabu. Twende taratibu. Nataka nikupitishe taratibu. Kwa sababu ukielewa somo hili itakusaidia kujua namna ya kutembea. Itakusaidia kujua namna ya kuenenda katika ushindi. Na namna kujua vita vyetu vimekaaje na ujue mambo gani yanapotokea katika maisha yako mengine. Sio kila kitu unatakiwa useme kitu. Sio kila kitu toka kwa jina la Yesu. Sio kila kitu tunashindwa shetani. Kuna vitu unatakiwa ukae chini ujitafakari kwa makini. Alafu uchukue hatua ambazo zitakufuata kuweza kuzifanyia kazi. Hebu tufungue kitabu katika Biblia. Kitabu cha Ayubu sura 8 ule mstari wa 8. Anasemaje? Anasema basi uwaulize vizazi vya zamani, ujitie kuiangalia yale ambayo baba zao waliyafuata. Kwani si tu wa jana, si tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Kuna watu wanaulizana, baba zake huyu mtu ni nani? Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa watu wa aina gani? Na walikuwa na vitu gani ambavyo walikuingia na makubaliano na ulimwengu wa giza bila kujielewa? Tutashughulika kutoka pale. Fungua kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 15. Ezra sura ya 4 mstari wa 15. Nataka tuende taratibu kwa sababu kielewa itakusaidia. Anasema ili habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako, ndivyo utakapopata kujua katika kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji muasi, wenye kuwadharau kuwadhuru wafalme na maliwali, na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina katika mji huo zamani. Ndivyo sababu ya mji huo ukangamizwa. Unamwona kijana anapata ajali, kaulize baba yake ilikuwaje, uliza babu yake ilikuwaje. Utakuja kugundua kuna sehemu kulikuwa na tatizo ndiko likuanzia. Leo unachoona kinatokea ni cha kawaida. Unaona mtu anashindwa kuolewa au aoe, kijana miaka 50, lakini kumwambia habari za kuoa kuolewa haelewi. Uliza baba zake, uliza kuna nini kilichotokea katika familia yake ambacho kinamfanya huyu kijana afike hatua ya kuwa hivyo. Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, usipoyavunja na kuyaharibu yatakuathiri na yatakumaliza na kuingiza kaburini. Kuna watu ambao hata leo ukimuita kwenye huduma kubwa, huduma itakapoanza kupaa tu, utashangaa amevua sketi, utashangaa amevua suruali. Hawezi kutoka pale kwa sababu ni kifungo alichonacho. Na ndio maana tunasikia mtumishi mkubwa sana ambaye anahubiri na kukemea mapepo, lakini leo amefanya uzinzi. Nenda kasome kitabu, kasome kwenye hadithi. Habari zitafutwe katika kitabu cha baba zako. Ndivyo utakapopata kujua kitabu cha tarehe kuwa mji huo ni mji muasi. Familia yote ilikuwa ni watu ambao ni waasi, lakini bahati mbaya tu ya kuangamizwa. Kumbukumbu inavutwa, wanakuta katika DNA zako, wanajua kuna kitu ambacho wanaweza kufuatilia. Kwa nasema mimi ni kiboko, watakwambia wewe ngoja tukuone. Kama hujakaa vizuri na Yesu na hujui namna ya kutembea katika Yesu Kristo, wanakumaliza. Na ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho, mapepo na majini, mikutano ya wachawi haina huruma na mtu. Never. Shetani hana huruma na mwanadamu hata mmoja. Anachinja, anaangamiza. Nilipokuwa naomba hapa, nikaanza kuona jinsi katika ulimwengu wa roho ambavyo wanakata kichwa wala hawana huruma. Huku wanatafuna damu, wananyonya, wanajisikia raha. Akitoka pale anavaa suti baba, namuona kama mwenzako. Unaona kama mfanyakazi mwenzako.
Unaona kama mtu ambaye mnafanya naye biashara pamoja. Kumbe mwenzako nyakati za usiku anakwenda kufanya kazi zao, anakwenda katika madhabahu na kuharibu mambo yako. Tuangalie kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 30. Nataka nikupitishe kwenye maandiko kwa sababu najua nikikwambia hivi hivi utaona kama mimi naongea kitu ambacho ni hadithi za kawaida, hadithi za linacha. Nataka niujue. Yeremia 22 mstari wa 30. Anasema Bwana asema hivi, andikeni habari ya mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Anasema maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Kuna sehemu maisha yako yameandikwa. Kuna sehemu kumbukumbu za baba zako, za mama zako zimeandikwa. Hata ufanye nini, utahangaika, utabangaiza, utarudi pale pale. Ulimwengu wa roho umekamata. Utatumia nguvu nyingi na kutaka kujielewa mpaka utakapotambua nini ambacho unatakiwa kifanye, ndipo utaweza kutoka. Kuna mambo yaliyojificha ndani ya siri katika ulimwengu wa roho ambayo inahitaji neema tofauti kuweza kuyajua. Naomba tuangalie Kumbukumbu ya Torati sura 31 ule mstari wa 28. Anasema, nikutanishieni wazee wote wa kabila zenu na maakida yenu, ili niseme maneno haya masikioni mwao na kuzishuhudia mbingu na nchi juu yao. Kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajiharibu kabisa na kukengeuka katika njia niliyoamuru nayo mabaya. Endelea. Imeishia hapo. Takwenda mpaka 31. Sio mbaya. Nikutashieni wazee wote wa kabila zenu na maakida, ili niseme maneno haya masikioni mwenu na kuwashuhudizia mbingu na nchi yao. Kuna maneno yanaweza kusema kama ushuhuda wa mbingu na ukawa ushuhuda wa nchi ambao wewe ukuwepo katika historia hiyo, au ulikuwepo lakini ukujua, ambao wewe ukuwepo katika makubaliano hayo na kuita watu wazee wa kabila lenu, wazee wa ukoo wenu, wazee wa familia yenu. Lakini kuna watu wanajua, wakikuona tu wanasema yule kama baba yake tu. Usani wale wanasema hivyo sio kwamba anakosea. Yule kama mama yake, mama yake alikuwa hivyo hivyo naye. Yule kama mjomba wake tu, amerithi kwa shangazi yake. Kwa nini? Kuna historia imeandikwa sehemu huwezi kuifuta. Ni mpaka umejua namna ya kuenenda kwa ajili ya kuharibu hiyo historia ndipo utakapotoka. Tunataka jioni leo tuharibu mapagano ya kichawi. Tuharibu kumbukumbu ambazo zimehifadhiwa kwa ajili yako. Kuna kumbukumbu ambazo usipozi, ngoja nikwambie tu, katika computer system, wale wanajua mambo ya kompyuta, wakitaka kuharibu kumbukumbu zako wanatuma kirusi. Kirusi kinaenda kinakula, kinatafuna, kinaharibu. Au wengine wana format database lote, wanafuta zile kumbukumbu, wanaingiza kirusi. Jioni leo inabidi ukubali kuingiza kirusi cha kiroho kwa ajili ya kuharibu kumbukumbu zako zinazohifadhiwa kokote katika ulimwengu wa roho. Na utakapochukua hatua hii jioni leo, utaona kuna vitu vinaanza kutokea katika maisha yako ambavyo vilikuwa vimefungwa. Kuna mambo yanaanza kutokea kwenye maisha yako ambayo ulikuwa huwezi kuyatoa mpaka umekubali jioni leo. Kwa sababu tunaiconfuse ulimwengu wa roho. Tunaenda kuharibu yale ambayo yamehifadhiwa katika rekodi na taarifa za ulimwengu wa roho ambao ni kwa ajili ya kupambana na wewe ili uweze kutoka. Vinginevyo mwovu atakuacha unakwenda unakwenda, anajua sehemu fulani atakutegea. Tunashangaa mama fulani alikuwa anasafiri mchana au baba fulani alikuwa anaondoka kwenda kazini, amevamiwa na majambazi. Ukienda kwenye rekodi ambayo nasema kwamba nikutanishe na wazee wa kabila lenu na maakida zenu niseme nao na kuwashuhudia mbingu, unakuja kugundua kwamba babu yake pia alivamiwa na majambazi au bibi yake naye pia alivamiwa na majambazi wakambaka. Unasikia mtu alikuwa ofisini akaanguka ghafla akafa. Anakuambia hata baba yake ilitokea hivyo hivyo. Hata shangazi yake ilitokea hivyo hivyo.
Kuna roho katika ulimwengu wa roho ambazo kazi yao ni kula uovu na wanatafuna uovu asubuhi mpaka jioni. Yaani mwenyewe anaamka anajisikia raha anavyoona unateseka. Akisikia unatembea unatembea upande upande na kupata shida shida, akiona maskini umekuingia, duka lako limefilisika, kazi imekataa, biashara zimegoma zote, anashangilia na kuruka na kunywa damu yako. Akisikia watoto wako wamepata shida, anajisikia raha. Ndio maana ukimwona mtu anatembea katika mji, usije ukadhani kwamba wote wanaotembea ni kwa sababu kwamba wana matatizo. Usimhukumu upesi mtu. Ujui ni nini ambacho anapitia. Ujui ni nini kinachomsibu mpaka anakuwa vile. Kuna jambo gumu kuliko hata uwezo wake wala uwezo wako. Ndio maana nikwambia wanaosema kwamba oh, unajua hii mambo ni kwa sababu ya kukosa discipline. Hii kwa sababu ya huwa napinga swala la motivational speaking kwa sababu inaweza kumislead. Shetani akaendelea kufunika macho. Hebu ngoja tuangalie, tusome kitabu fulani. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Hebu tuangalie kitu fulani nataka tujue. Wafalme wa Pili. Ile sura ya 6, ya 10, ya 6 mstari wa 14 23. Anasema, na walipomtelemkia Elisha akamwomba Mungu akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia sio hiyo na mji sio, nifuateni mimi nami nitapeleka kwa yule mtu mnamtafuta. Akawapeleka Samaria. Walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hao wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipoona akamwambia Eliya, e baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana zao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha, wakaenda zao kwa bwana zao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Kazi ya shetani ni kupiga upofu. Unadhani nachoambiwa hapa ni cha kweli? Ah, hiyo bwana ni lugha ya kidini tu. Ndugu yangu, muovu anapenda kuendelea kukandamiza na kushusha chini. Ndio maana watoto wetu katika maisha ya kawaida wadogo, kama isingekuwa malaika wa Bwana kuwalinda na kuwatetea, wangekuwa wanakufa na kukata kichwa kama walivyo. Lakini kwa sababu Mungu ameruhusu nguvu kwa watoto kwa ajili ya kuweza kukua na kujitambua, wafike hatua kufanya maamuzi, ndio maana wanaweza kufika mpaka umri wa utu uzima. Lakini kuna wengine, kuna maagano ambayo yameshuhudisha mbingu ambayo ni kwa ajili ya kuoa wakiwa wadogo, hata kwenda hatua mbili tatu anakufa. Jioni leo tunaenda kumpofusha shetani. Mamlaka yoyote ya giza iliyotumwa kufuatilia maisha yako tunaenda kuipofusha katika jina la Yesu. Bwana akaitia upofu na ishindwe kuona anakokwenda, na Mungu akusuru wewe ukaweza kusimama katika ushindi kwa jina la Yesu.